Bwana Yesu asifiwe. So kuna uzushi fulani ambao umekuwa unaendelea kupitia mitandao ya kijamii na nafikiri sasa unapata nguvu sana kiasi ambacho mpaka nimeanza kuwa napokea taarifa kutoka kwa watu wangu wengine ambao hatujawasiliana muda mrefu, and they feel like, okay, tumesikia Goodluck, kuna habari ya msiba na nini and you're dead. Guys, listen. Msiba wangu mimi utakuja kutangazwa na rais atakayekuwa madarakani wakati huo. Sio taarifa utaipata kupitia mjinga mmoja tu ambaye ana ki website or whatever. No, I am alive and kicking, na shetani anaendelea kuteseka.
Haleluya, mtu wa Mungu, tazama nakujia kwa wakati mwingine tena. Nataka niongee machache ambayo kuna uvumi unaovuma huko mitandaoni kumuhusu Goodluck Gozbert na waimbaji wengine kadha wa kadha, wakiwazushia kwamba wamefariki. Lakini nataka nikwambie Goodluck mzima kabisa. Goodluck Gozbert mzima kabisa, wa afya kabisa, na anaendelea vizuri kabisa, hana shaka yoyote. Pia ikumbukwe kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Ikumbukwe unavyomfanyia mwingine jambo baya, ama ukiwa umekusudia limpate jambo baya, jua pia na wewe lazima ya kutokea, kwa sababu ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Kwa hiyo na Biblia na sema kwamba utende kile ambacho unapenda nawe pia kutendewa. Usitende kile ambacho hata wewe mwenyewe pia haupendi kutendewa. Kwa hiyo ipo hivyo, Goodluck mzima kabisa, na wanaofanya hivyo, wanaojaribu kufanya hivyo, kuunda vya kuunda ili lengo kuchafua watu, kuharibu watu, kufanya watu waweze kuamini ya kuamini ambayo hayana maana yote. Ikumbukwe kuwa apandacho mtu lazima atakivuna. Goodluck mzima kabisa, wa afya, anaendelea vizuri kabisa, hana shaka yoyote. Ndio maana akajaribu kusimama na kuongea walau kwa uchache kwamba msiba kwa yeye hauwezi ukatangazwa na yoyote tu, yoyote tu, yoyote, hapana. Kaongea kwa makini kabisa na nadhani imeeleweka ya kwamba ajulikane ni mzima kabisa wa afya, anaendelea vizuri, yuko vizuri. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo nataka nizidi kuongea na kufafanua zaidi ya kwamba tenda kile ambacho wewe mwenyewe pia unapenda kutendewa. Assume aliyefanya hivi, je, ifikie ingekuwa ni yeye kafanyiwa hayo, angejisikiaje? Automatic asingejisikia vizuri. Vivyo hivyo ni kwamba usimfanyie mtu ama usimtendee jambo ama usimnenee mtu jambo ambalo hata wewe usingependa kunenewa ama kutendewa hayo. Ndio maana tumeumbwa na Mungu mmoja, tumeumbwa na asili moja, sisi tulitoka kumoja, ni wa baba mmoja, Mungu. Kwa hiyo ipo hivyo. Goodluck Gozbert mzima kabisa, hana hali mbaya, hana umauti wowote, anaendelea vizuri kabisa. Mungu mwema kabisa. Siku mbili ngapi hizi kaachia wimbo mpya. Kwa hiyo hayo mengine yanayosikika mitandaoni ni uvumi kama uvumi mwingine wa kipropaganda ambayo haijengi chochote, haina maana yote. Zaidi zaidi, hata ukifuatia comments utakuja kuona laana zote anapewa aliyetengeneza hiyo, aliyeunda hiyo, kwamba ionekane Goodluck kafariki, lakini hali hapana, yupo mzima kabisa, wa afya kabisa. Kwa hiyo hayo machache ambayo nimetoka nimeamua nitoe fafanuzi kwa sababu pia imeniuma mimi kama mtu wa Mungu, imeniuma kwa sababu tumeumbwa na asili ya Mungu, tumeumbwa kwa Mungu mmoja. Hakuna anayependa kumuona mwingine anaumia. Unaweza ukajaribu kujikaza tu, lakini wakati fulani hata umeshawahi kutembea huku na kule, umeshawahi kufikia kumuona mtu ambaye katendewa ubaya fulani, hata wewe mwenyewe ukajikuta ukasema, ukajikuta unashtuka, ukajikuta unasema namuonea huruma, nimemwonea huruma, ukajikuta unatamani ungekuwa na uwezo fulani ungeenda kulipiza ili walau umgange moyo huyu aliyefanyiwa, aliyotendewa ama aliyetendewa. Lakini ipo ni hivyo, yote katika yote niweze kusema kwamba usipende yoyote anayefanya haya, anayetenda haya, asipende kuleta maneno hata kama ni kiki, lakini huwa kiki hazitafutwi kwa njia hiyo. Njia hiyo ni kujitafutia laana tu, kujitafutia mikosi tu. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu sana, ashukuriwe Mungu sana. Taongea sana kwa sababu imeniuma sana, imeniuma sana, imeniuma sana sana. Sio tu mimi imeniuma, pia tawasemea hata wengine pia, kwa sababu nao imewauma sana. Ndio maana ukiona hata comments unakuta mtu ana comments kuonesha kwamba hajapenda, hajapendezwa na kitendo kilichofanyika, kilichotendeka. Kwa hiyo tawasemea wengi. Neema ya Kristo Yesu